Block 89.
Na KMC pia kuna habari moja kwamba kocha wao alikuwa wa msimu wa mwaka jana. Msimu huu amekwenda Azam, lakini amepata bahati ya kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars sasa.
Wow.
Sasa hivi.
Amechaguliwa leo, anaitwa jina lake bana anaitwa Ndiaragije Etienne.
Etienne, tukugongee meza usituangushe tena sasa eh?
Etienne.
Hebu ingia kazini ufanye kazi kaka eh?
Ah, ile sasa ile tamko la FIFA vipi ambao waliambiwa kama mmemtoa huyu inabidi na nyinyi mjiuzuru,
Etienne.
Sasa sikiza vizuri.
imekuwaje?
Imeishiaje?
Kwa huyu ndio amepewa ukocha wa timu ya taifa.
Yeah.
Amechagua makocha wa kumsaidia Juma Mgunda, huyu yupo Coastal Union, pamoja na Suleiman Matola, kocha msaidizi wa Polisi Tanzania ambaye imepanda mwaka huu.
Yeah.
Pia akamchagua manager sasa wa timu ya Taifa Stars atakuwa bwana Nadid Arub Cannavaro, yeye alikuwa kapteni wa timu ya Yanga Africans miaka ya nyuma.
Akishirikiana na Etienne.
Yeye hao ndio atakuwa benchi lake la ufundi kwa ajili ya timu ya taifa ya Taifa Stars. Na lengo la kufanya hivyo amesema kwamba anataka kuhakikisha kwamba wanainua walimu wa nyumbani. Unafahamu vizuri?
Okay.
Wanainua walimu wa nyumbani. Pia leo kuna mchezo ambao unaendelea kwenye AFCON na umemalizika sasa hivi.
Okay.
Mchezo huo dakika 90 ilikuwa ni kati ya Algeria pamoja na Ivory Coast, na mpaka dakika 90 zinaisha matokeo yalikuwa ni 1-1. Goli lilifungwa na Fagur.
Fagur
Fagur huyu ambaye ni raia wa Algeria. Amezaliwa tarehe 26 Disemba mwaka 1989 huko mjini Algeria.
Nakubali.
vijana.
Ile ni goli la upande wa Algeria. Goli la Cote d'Ivoire lilifungwa na Jonathan Kodjia ambaye anacheza Aston Villa. Huyu amezaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1989 katika jiji la Saint Denis mjini
Twini.
Twinyi.
Ufaransa. Wamekwenda extra time pia ikawa ni 1-1, wamefika kwenye mikwaju ya penalty na Algeria ameweza kushinda kwa penalty 4-3. Naam, mechi na
Sema unajua Ricardo bana.
mm.
Huyu jamaa na upepo wake ili.
Kwa nini?
Jana tulikuwa tunapiga naye story hapa akasema kwamba yeye anaika kwa Nigeria.
Yeah.
Nigerian eh.
Unajua imeshinda kweli mzee wangu.
Ana chembe chembe fulani hivi eh?
Mwana anaitwa Chukwueze.
Chukwueze.
Unajua ukiangalia
Yaani
Au ni kofia ya fumbwe hii?
mpira siku zote mpira sio vizuri.
umebeti jana wewe?
Mpira unaweza ukahukumu kwa njia mbili. Ukahukumu kwa uwezo wa timu kwa kuitazama, pia ukahukumu kwa historia ya zile timu mbili zinavyokutana. Mara nyingi historia kwenye mpira ina nafasi kubwa sana. Kwa mimi nilichokiangalia kwa Nigeria na South Africa, Nigeria huwaga anamfunga sana South Africa. Ana nafasi kubwa sana kumfunga South Africa.
Yeah.
Hilo alinaga ubishi. Ndio maana jana nilisema kama maneno yangu kwamba mechi itakuwa ngumu, ila nafasi kubwa nampa nani? Nampa Nigeria. Na pia hata mechi ya leo baina ya Ivory Coast pamoja na Algeria wamekutana michezo mitatu kabla ya mchezo wa leo. Wamefungana 1-1, wamedraw mchezo mmoja. Kwa ukiangalia kwamba watu wanasumbuana, ndio maana mechi ya leo imekuwa ngumu kwa timu zote mbili mpaka imeamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Pia kuna mechi ya pili ni ya Madagascar na Tunisia ambayo wanacheza saa 4, nafikiri muda huu unakaribia kuanza. Na mechi hii Tunisia anaongoza kumfunga Madagascar, kashamfunga mara mbili katika michezo miwili waliokutana. Kwa hiyo Madagascar anaingia kama underdog kwa Tunisia kwa sababu ni timu kwanza ni changa kwenye mashindano, pia kufika hatua hii ya robo finali pia ni first time. Tofauti na Tunisia ambaye yeye ameshaingia mara nyingi haya mashindano na ameshafika hatua nyingi mpaka kuwa bingwa katika haya mashindano. Kwa hiyo Tunisia anampa nafasi kubwa ya kushinda hii mechi, ila mengine atamuliwa na dakika 90 kwa sababu mpira nao unaga adabu sometime. Yeah.
Block 89.